Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, lina habari kubwa inayosema Magufuli azidi kukaza uzi, aziba mirija mingine ya ulaji kwa vigogo serikalini. Na habari kubwa katika picha inasema Papa Francis awasili Kenya. Ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akifurahia jambo na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuwasili nchini Kenya jana kwa ziara maalum ya kikanisa. Matrafiki 53 waondolewa barabarani, ni habari kutoka Mwanza. Na maofisa ardhi waswekwa mahabusu da ni kwa kuchelewa vikao vya kazi, bomoa bomoa kuhamia nyumba zenye alama X. Tukiangalia gazeti la Nipashe, mabilioni aliyookoa Magufuli haya hapa. Fedha hizo zinaweza kujenga zahanati 1819, viwanja viwili vya soka kama uwanja wa Taifa, madawati 909,700, mabati milioni 6, mifuko ya saruji milioni 6 na visima 6,065. Habari nyingine inasema jaji wa escrow kusikiliza kesi ya ubunge wa Kafulila. Safari za ndani za vigogo siku ya ukimwi vyafutwa. Wizara tisa kufyekwa baraza la mawaziri. Ziara ya Papa ya tikisa Kenya. Tukiangalia gazeti la Majira, hapa kazi tu ya shika kasi, maofisa 10 rumande da. Habari nyingine nasema wakili watoana jasho kesi ya Mawazo. Hoja za kisheria za tawala, hukumu leo saa 7 mchana. Mahakama Kuu ya mkumbuka mchungaji Mtikila. Gazeti la Mtanzania, Zanzibar yajadiliwa bunge la Uingereza, mbunge ahoji hatua zinazochukuliwa, waziri aeleza msimamo wa serikali yao. Habari nyingine kubwa katika picha anasema Papa abariki kwa Kiswahili. Na habari nyingine anasema kesi ya marehemu Mawazo hukumu leo, serikali yapiga stop siku ya ukimwi. Gazeti la Uhuru, Majaliwa amaanisha agoma kula akijadili mradi wa mabasi ya haraka, atinga kabla ya muda, wajumbe wa taharuki, ole wake atakayewatoza wanafunzi michango. Papa Francis atua Kenya, watumishi wa umma zaidi wafutiwa safari, mikutano semina za ndani kuendeshwa kwa video, utumishi yapiga marufuku safari bila idhini ya katibu. Wadaiwa sugu wa Kinondoni hawa hapa wamo Rostam Aziz, Yona Jitu Patel, Oilcom na Basil Mramba. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, Coco Beach yauzwa, Mahakama Kuu ya amuru Manji aendelee na uwekezaji. Hukumu mazishi ya Mawazo leo. Na habari kubwa katika picha inaonyesha askari polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia ya FFU wakiwa wameimarisha ulinzi nje ya jengo la Mahakama Kuu kanda ya Mwanza ambako kuliendeshwa kesi ya kupinga amri ya polisi ya kuzuia kuagwa na kuzikwa kwa marehemu Alphonce Mawazo jana. Papa Mungu awabariki Kenya. Na tukiangalia gazeti la Rai, ukatibu mkuu Madola, wingu la tanda, Membe kujitoa. Zanzibar yatajwa kuathiri ugombea wake, Uingereza yadaiwa kuunga mkono Australia. Habari nyingine, Magufuli apambana na ukata, CUF yaficha siri uraisi Zanzibar. Maaskofu wa Tanzania wampokea Papa Francis, na tukiondoa ujinga tutayakimbiza maradhi. Katika gazeti la Zanzibar Leo, polisi yakamilisha mashtaka walioharibu uchaguzi mkuu. Mahakama Kuu Zanzibar yafafanua kesi za uchaguzi, na wakulima wa karafuu Pemba wajawa na hofu, biashara ya ulevi wakati wa kazi marufuku Dodoma. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo lina habari kubwa inayosema wabunge mtegoni, Magufuli aombwa kufuta posho zao zisizo muhimu, Zitto Kabwe Kingu wapongezwa kukataa posho hizo, yaelezwa ubunge ni kuwakilisha sio kunyonya nchi. Habari nyingine, waliopata mimba sasa kurudi shuleni, utoaji zawadi waokoa bilioni 11 za kodi. Tukiangalia gazeti la The Guardian kwa upande wake lina habari kubwa anasema Magufuli afanya taifa kuendelea kukisia, ni kuhusu baraza la mawaziri.
Mapokezi makubwa ya Papa Francis nchini Kenya. Na Magufuli katika hatua nyingine azuia mikutano, shughuli za taasisi za umma kufanyika kwenye mahoteli, badala yake itumike video conference. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa, inasema timu ya uogeleaji yapunguzwa, wabaki watano ni watakaowakilisha Tanzania katika Kana Zone 3 mjini Kampala, Uganda. Kili Stars yajiimarisha kwa mazoezi, filamu mpya karibuni kuzinduliwa. Gazeti la Habari Leo, Kibadeni aitisha Ethiopia, Yanga wamsikilizia Mgongolwa uchaguzi, na Mourinho matumaini kibao Ulaya, Wenger macho kwa Olympiacos. Gazeti la Zanzibar Leo, Burundi ya ikomalia Kenya, hivyo kumweka benchi Mwadini, Malindi Sports Club ya ikacha ligi kuu, macho manne yaikandamiza Mapinduzi. Gazeti la Rai, kuna cha kujifunza CECAFA, jitihada zinahitajika kunusuru soka Tanga. Ni habari hizi katika gazeti la Rai. Gazeti la Tanzania Daima, Msuva asante King Kibadeni aahidi kutomwangusha Challenge Cup. Nyota Twiga kuhamasisha wanawake, kocha mzawa aitesa Simba. Gazeti la Uhuru, Azam kuishitaki Simba, Kibadeni hapa kazi tu. Gazeti la Mtanzania, Pluijm asubiri wapinzani wa klabu bingwa Afrika, Kibadeni azitamani pointi 3 za Ethiopia. TFF Azam Simba malizaneni kuhusu Majwega. Tukiangalia gazeti la Majira, Arsenal, Chelsea, Barca zaua Ulaya, FIFA waandaa kampeni kuinua soka la wanawake. Gazeti la Nipashe, Yanga yafuta mechi za kimataifa, Simba hao Zanzibar. Ni kutokana na wachezaji wake wengi kuwa kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars kinachoshiriki michuano ya kombe la Challenge inayoendelea nchini Ethiopia. Kandanda Ulaya, Man City yatoa watatu mchujo timu bora UEFA. Samatta nataka kucheza ligi kuu ya Hispania. Gazeti la Jambo Leo, Simba kuichimbia dawa Azam Zanzibar. Barca ya chinja, Arsenal yapata nafuu, Yanga kuongeza wa kimataifa tu. Gazeti la michezo la Burudani lenyewe lina habari kubwa, anasema wamekwisha, Pluijm aibua mbinu mpya Yanga Sports Club, Mganda azivuruga Simba Azam FC na Mourinho Diego Costa wamaliza bifu. Hatuna taarifa ya uchaguzi Yanga. Gazeti hilo la Burudani katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema hajakomaa, Van Nistelrooy asema Memphis bado sana, Platini kufungiwa maisha na Gerrard kurudi Liverpool. Gazeti la Spoti Starehe, Yanga full kazi, Kavumbagu atuma salamu, Diego Costa akinukisha, Majwega kazi ipo Simba. Gazeti hilo la Spoti Starehe, kulia kumweno. Hii ni kulia kumweno, au kama unataka rahisi rahisi basi ufahamu kulia kwenu, kama Diego Costa alivyoamua kukinukisha na kubadilishana lugha na kocha wake Jose Mourinho. Manchester United ka Guardiola bado aotwa. Gazeti la Bingwa tayari Mavugo alamba milioni 42 Simba, Kaburu afuata beki Ethiopia. Habari nyingine, Pluijm aja na staili ya chinja chinja Yanga, kipenzi cha mashabiki Yanga ndani ya nyumba. Gazeti la Bingwa ukurasa wake wa nyuma, no beef, Mourinho amaliza ugomvi wake na Costa kwa mabusu. Barcelona yaipiku Madrid kwa mabao Ulaya. Madrid PSG zaua, Man United ya banwa, Man City chali.